Zaburi 100 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 100 mstari wa kwanza inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Sasa mungekuwa mmeanza shangwe, sasa shida mna kila kitu muambiwa. Shangwe gani hizo watu wameshika mashabu hivi? Shangwe watu wanamshangilia Bwana wakiwa wamesimama. Haleluya! Geukia muangalie waliokaa, muambie wacha ushamba kwenye ibada. Ambia mtu ambaye amekaa kwamba wacha ushamba kwenye ibada. Ngoja niwaambie wapendwa, mkitaka Mungu atembee pamoja na sisi, ustaarabu na ujinga tutaacha kanisani. Hebu shika mtu mkono mwambie ustaarabu na ujinga. Hapa hakuna cha DC, hapa hakuna cha mkubwa, hapa hakuna cha mfalme. Kama ni shangwe, wote tunapiga shangwe tukiwa tumesimama. Wewe acha matani mama, acha matani. Haleluya. Na ngoja niwaambie, wote tukifanya kama watu wamesema ni kusimama na wengine wamekaa, tayari hiyo ibada imefurugika. I'm telling you. Maana Biblia inasema kwamba munie why should we stand when others are seated? Usiniambie mtoto. Kuna hata walio na watoto 10 na wamesimama. Mama, simama na watoto wako hao. Alafu unajua kama kuna watu wana kiburi ni warokole. Wana kiburi. Warokole wana kiburi sana. Kwa sababu nawaambia kitu na wanajua wanakosea na bado wanazidi kuongeza makosa. Nasema mfanyieni Bwana shangwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh, Pastor Mnanka njoo hapa. Ukiingia sehemu, kwa mfano umeingia kwa kanisa kama hili, washangilie, alafu mtu mwingine aje wanyamaze kwa hao watu wawili. Ama niseme njoo Mama Bishop. Mama Bishop aingie, watu washangilie, si ndio? Ametangulia ameingia. Alafu Pastor Mnanka ameingia, watu wamenyamaza. Ni message gani imeendelea kati ya watu wawili? Brother, ni message gani imeendelea kati ya watu wawili? Inua mkono wako kama unajua ni nini? Ehe. Very good. Wakati tunasema shangilia Bwana dunia yote, maana yake we are receiving Jesus. Hebu mshangilie Bwana sasa. Haleluya! Ona yale matoto ya shuleni, ona yale. Endelea kushangilia Bwana. Wow! Haya, tulia kidogo, ninakufundisha ujue why do we worship. One of reasons of worship is a preparation to receive the King. Sema amen. Rais, kwa mfano Rais Ruto aje hapa na watu umekuta wamekuja kwa mkutano na wamenyamaza, atatafuta namna ya kuondoka kwa huo mkutano. Maana yake hawajamreceive. Na Yesu anataka apokelewe. Sema amen.
Yesu anataka apokelewe kwenye ibada kabla watu wamwabudu wampokee. Kabla rais hajatoa any speech, watu ni kumpokea. Ndio anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Unajua shida, na mimi nataka tukae kama wazungu. Wazungu wao wakianza kupiga makofi watapiga almost 30 minutes. Sio sisi piga Bwana makofi. Watu utafikiri watu hawana mikono. Hebu jifunze kumpokea Bwana kwenye ibada. Watu wa praise, jifunze kumpokea Bwana kwenye ibada. Narudia, tumshangilie Bwana tena. Haleluya! Hey, hebu sikiliza, hebu sikiliza. Wana wa Israeli wameenda kuzunguka Yeriko. Mungu hakuwaambia mkanyage Yeriko, hakuwasema mumchukue manyundo muanze kugonga. Aliwaambia mzunguke. Siku ya kwanza muende mkae, tena siku ya pili muje mzunguke, tena muende mpumzike. Ninawaona wale watu wa Yeriko wakiwaona kama watu wanaofanya michezo ya kuigiza. Maana watu wanazunguka na hawaongei, watu wanazunguka na hawagongi, watu wanazunguka na hata hawashiki ule ukuta, wanazunguka tu wanaenda. Siku ya saba akawaambia watu watangulie mbele, walioshika parapanda, walioshika sijui matoazi. Alafu wakati ule wa mwisho, ninyi chenye mtafanya ile siku ya saba ni kushangilia Bwana. Wenye matoazi wapige matoazi, vitu mupige kelele. Wakati walifanya hivyo, ukuta wenyewe ukaanza kuteremuka, ukuta ukaanza kuteremuka. Haleluya! Unajua wakati tunashangilia, kuna mapepo mengine yanaanza kutimua, kuna nguvu zingine zinaanza kuchomeka, kuna nguvu zingine zinaanza kuchomeka, kuna nguvu zingine zinaanza kuchomeka. Haleluya! Hebu songa, hebu songa, hebu songa, songa, songa kidogo. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Haleluya. Tuje mbele zake. Haleluya. Sikiliza, kuna watu wanatuhukumu. Na unajua jamani, mpaka mjue maandiko. Kuna watu tukiimba na kucheza, watu wanatuhukumu. Watu wanatuona kama hatujaokoka. Sikiliza ndugu yangu, tumeokoka tena vizuri sana. Tumeokoka tena vizuri sana. Anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Sasa ndio maana nasema sasa tuko kanisani na mtu ameshika hivi. Tatoko tolente imegosiki kanisa haru. Wacha kutuletea matatizo yako. Hata kama mumegombana na watu, ukifika kwa ile geti change sura. Kaa sura ya ibada. Haleluya. Unaonaje ukitembelea mgeni reverend, utembelee mji wa watu wende wote wamekaa hivi? Si utarudi? Na wao ndio wamekualika. Sasa Yesu akija unakuta washirika wote. Ndio kucha kutosegetekera hano. Haleluya. Hivi Paulo wakati aliimba alikuwa kwa hoteli? Alikuwa wapi? Ina maana kwamba hata kama ulipigwa, hata kama ulilala hivyo, hata kama umetukanwa, hata kama hauna pesa kwa mfuko, ukifika kwa nyumba ya Bwana, vaa sura ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Njoni mbele zake kwa kuimba. Njoni mbele zake. Haleluya. Nataka tuchukue kama dakika 5. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Eti umesema amen ama umesema amen?
Wale watu wa kucheza vyombo mlicheza alafu mkaenda retire. Rudini. Nataka tuimbe. Nataka tufanye nini? Maana amesema njoo mbele zake kwa kufanya nini? Kuimba. Haleluya. Kwa nini Mungu anaimbiwa? Ngoja nikwambie wapendwa, kila kitu kinahitaji muziki. Na ndio maana unaona Wakuria walitengeneza kitu kinaitwa esese, nani ikirongwi, na wanaenda kuchunga ng'ombe. Imagine ng'ombe anahitaji muziki. Haleluya. Na unasikia kabisa mtu anakasara, ng'ombe inamwangalia alafu inakata nyasi bila kuambiwa. Yaani inasikia utamu. Mungu kama ng'ombe anahitaji utamu, Mungu ni zaidi anahitaji utamu. Haleluya. Eh? Johnny na Seremara na Lea mko wapi? Nani anajua ule wimbo Omoyo Gone Nakwa? Mama Brenda, ninyi mtakuwa mnampaki. Alafu mucheze. Ninakuonyesha, unajua tunafanya kitu practically. Sema amen. Wale ambao hamjui Kikuria, moyo gone maana yake ni moyo wangu. Sasa wewe enda na neno nakuha, maana yake nimekupa. Hiyo hakuna tafsiri nyingine. Sema moyo gone nakuha. Twende. Cheza kabisa. Twende kabisa. Wale wa kucheza kujeni mcheze. Twende kabisa kwa Yesu. Cheza kabisa. Cheza kwa Yesu. Kuna watu wanafanya mzaa pale hawachezi.
Bwana. Sema amen. Worship is one way of serving God. Na ndio maana Mungu anasema anatafuta waabudu watakao muabudu katika roho na kweli. Anasema kwamba imba kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Hebu kiketi. Haleluya. Wapendwa, kumwimbia Mungu it's one way ya kumtumikia. Sema amen. Wakati tunamwimbia Mungu, wanaoimba kwaya, wanaoimba praise, msije mkafikiria ni mtu huwa mnatumikia, ni Mungu. Sema amen. Na kwa nini tunamwimbia? Tunamfanya afurahi. Sema amen. Muziki mahali popote pale na waimbaji ni kufanya watu wafurahi ama kitu kifurahie. Kama wanyama watahitaji muziki, itakuweje Mungu? Na ndio maana tunakuwa na muziki. Sema amen. Usilazimishwe kuimbia Mungu. Wakati unamwambia ni wewe, ni wewe, yani maana yake ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, anafurahia mbinguni. Anajua ukweli huyu mtu si kwamba anaabudu kitu kingine. Sasa kuna watu wengine wanamwambia ni wewe ene, wamekasirika, wamenuna. Kama hujui unachokifanya toka. Haleluya. Na ndio maana huwa nawaambia hivi, hata hizi praise to change, tuziimbe mchana. Sio kwamba tunakesha ya kusifu sijui whole night. Kweli ni Mungu huwa watu wanasifu, mbona wasije mchana? Mimi nataka tumsifu mchana, ndio tujue walio na nia ya kumsifu nani? Mungu. Haleluya. Sasa wapendwa, ngoja niwaambie. Mimi nilikuwa nina attend miziki ya Kikuria. Yaani mtu anasifu, anasifu, anasifu msichana mpaka unashtukia mtu ameenda kuiba. Kama hakuwa na ng'ombe. Umuntu aikae hansi ni litungu.
Abaisiki bachoma ichi ng'ombe chabura, abaisiki bachoma.
Umuntu ararwa harara ya kuiba. Yaani lile neno mpaka limemuguza, mpaka najisikia hapa niende kufanya nini? Kuiba. Na Mungu kweli ukimsifu hataingia kwa store yake, aachilie baraka kwenye hema yako, kwenye kazi yako. Yaani mpaka Mungu afurahi aseme huyu simwache aende hivyo, lazima aende na kitu. Sema amen. Let me tell you today, praise and worship team. Watu wengi wanang'ang'ana nowadays kuwa pastor. But let me give you a secret. Unaweza ukaenda mpaka ukazunguka Marekani, ukaenda Canada, ukaenda Norway, ukaenda wapi kwa kumwabudu Mungu peke yake. It's only tunaandamine vipawa vingine. Kuabudu Mungu kunaguza Mungu. Na hiyo kabisa. Sasa shida ya praise nyingi, watu badala kuja kumwabudu Mungu wamekuja kufanya umbea na macases. There is no day mtamuona Mungu if you have cases na umbea. Bwana anataka watu wakija wamwimbie. Hajasema muje kugombana, hajasema muje kukasirikiana, hajasema muje kutukanana, anasema muje mbele zake kwa kuimba. Sema amen. Hebu geuka mwanzo umuulize, huwa tunakuja kufanya nini? Ndio maana nasema muwe mnacheki sana. Watu walioenda kuimba ni kidogo tu wanashika uwepo wa Mungu naanza kutembea. And you cannot force them. Kirahisi tu. So songa mbele kidogo.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Tunaimba kwa sababu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Sema amen. Kuwa na sababu kwa nini unaimba. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba. Jamani, hizo sauti. Halafu mimi napenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua hata waliotengeneza hii keyboard waliiba Mungu, waliibia Mungu. Bwana asifiwe. Njoo nikuonyesha hapa vile waliimbia Mungu. Mtu mmoja anaimba sauti ya kwanza, mtu wa pili anaimba sauti ya pili, wa tatu anaimba sauti ya tatu, na wa nne anaimba besi. Mungekuwa mlishafika hapa. Tantaache rambese neema. Wapi wa kuimba ya sauti ya tatu? Besi. Nakuja hapa. Na mshike microphone. Good. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Jamani, watu hawajui tuko kwa praise, watu hawaelewi tunaendelea na ibada mpaka niwaambie cheza vyombo, nenda mahute kurambe hete kona gazi. Tunakuabudu. Niwaonyeshe chenye Mungu huwa anataka na vile mwenyewe alijua atataka imbiwe, ndio maana hizo sauti zikaenda. Twende.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Twende.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Tunakuabudu wewe
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Mungu mtakatifu, Tunakuabudu wewe.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Hebu anza kusikia huo utamu. Mungu akajua sauti ya kwanza iwekwe mix na ile ya pili mix na ile ya tatu mix na ile bass, unasikia kitu kikija, kitu kikiteremuka. Haleluya! Unajua tumekuwa na ibada. Ngoja niwaambie, na ninashukuru ninaongea na watu wa nyumbani. Ngoja niwaambie, tumekuwa na fujo kanisani kwamba tunaabudu makelele, sauti hazisikiki. Ndio maana Mungu akapanga hizo sauti. Sasa unakuta vyombo vimefunguliwa ni sasa watu wanakaa wanashangilia. Lakini hiyo ikienda hivyo, unaanza kuona uwepo unaanza kushuka. Waendelea ama waachie hapo? Twende Luka.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Sasa position ya kuonyesha mtu huyo anaabudiwa inakuwa gani? Because there are people who sing but they don't know what they are singing. Position ambayo inatakana uwe wakati unaabudu, mtu ambaye anaabudiwa maana yake ni nini? Ni mtu ambaye anainuliwa juu. Sometimes position ya kwanza tunainua mikono yetu. Kuna watu wamekuwa sio mtu tunakuabudu na bantu baratara kanisa abande barachaji huyo no bukangi. Ninataka niwaonyeshe kuabudu ni nini na watu tujue tunachokifanya mbele za Mungu. When we are lifting our hands, hii timu yote, una wakati gani wa kucheka cheka hapa na mnaabudu? One way is lifting our hands. Hiyo ndio kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Another way ni kupiga magoti. Yaani unamwonyesha Mungu, ninakuabudu wewe, ndiye uliyeniumba. Niko kwa sababu yako, ninaishi kwa sababu yako, ninakula kwa sababu yako, ninatembea kwa sababu yako, nina macho kwa sababu yako. Unajua, mimi nikitafakari Mungu inabidi nimwabudu Mungu bila kulazimishwa. Kwa sababu hata mkiwa hapa ndio mnataka muanze ibada, kuna ndugu ameletwa, alikuwa amebebwa, hawezi kusimama, na alikuwa ametolewa hospitalini. Wanasema hivi alikuwa apelekwa mbele, hapumui, na amefungwa, hawezi kusimama, hawezi kutembea, haongei. Lakini after a very short prayer hapo ndani ofisini, ndugu amesimama mwenyewe. Nikamuuliza jina, akasema jina lake, akaongea. Nikampa zoezi la kutembea, akatembea. Nikasema huyu ndiye nitaabudu, huyu ndiye nitaabudu, huyu ndiye nitaabudu, mwenye anageuza watu ambao walikuwa wapelekwa mbali, walikuwa wafe, anawapa uzima. That is the one I will worship. Hebu turudie.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Mikono yetu inuliwe. Yes. Shatatata. Ura baba.
Tunakuabudu Mungu
Oh my God. Nakuabudu, nakuabudu Bwana.
Mfalme wa mataifa,
Tamasha. Nakuabudu Bwana.
Tunakuabudu
Shindika Baba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu. Nani aliye kama wewe? Nani kama wewe Mungu?
Mfalme wa mataifa, sifa
Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu. Tusamehe maana tumeabudu tukaabudu hata vibaya, tukaabudu na maringo, lakini leo tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunaabudu aliye hai, tunakuabudu wewe, wewe peke yake. Raboshata, raboshata, rabosha, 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 rabosha. Shakatara, shakato, shakato, shakato. Sha. Nakuabudu Bwana, nakuabudu. Shadako. Takatifu.
Tayari amekubali hiyo ibada. Haijachukua muda mrefu, ameikubali. Ameikubali. Roho aliye ndani yetu. Raboshato. Ni nyimbo gani hizo mnaimba mpaka mnatoka jasho, ambazo hata watu hawawezi wakanena kwa lugha? Wapendwa, huwa ni nyimbo gani tunaimba ambazo hata watu hawawezi wakanena kwa lugha? Yaani tunakuwa na ibada kavu kavu. Hiyo ni nani huwa tunaabudu? Hii ni kidogo tu. Ndio huyu anatembea katikati yetu. Ramoshatina lakapotifo lanimokofota imamamamasho fotamoshita ranimokofoto inina na moshata. Angalia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kidogo tu, tumeguza tu ile inamaanisha kuabudu. I normally tell people we should not have vitu vinaitwa tamasha. Kuna kitu kinaitwa kuperform na kuna kitu kinaitwa worshiping. Are you seeing the difference? Uwepo wa Mungu kaanza kutembea. What is the difference? Mimi wanaambia watu hivi, don't entertain people. Worship is not an entertainment. It is worshiping God. Roho wa Mungu hawezi kuanza. Hakuna mtu amewekea watu mikono, lakini kwa nini wananena kwa lugha? Kwa nini Roho Mtakatifu ameshuka kwao? Ni kwa sababu wameabudu. Sema amen. Wameabudu. Let's know what we are doing. Ndio maana nasema kumekuwepo na mchezo katika nyumba ya Bwana. That's why nasema wapendwa, before we stand here, tuelewe ni nani tunaabudu. Sema amen. Nataka tuchukue maneno hayo kwanza yenyewe tuyatafakari. Tunakuabudu Mungu mtakatifu. Yule tunayeabudu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Hana fitina na mtu. Hana wivu na mtu. Hapendi zinaa. Ni mtakatifu. Sema amen. Namba 2 ni mfalme. Mfalme ambaye sio mfalme wa nchi moja. Mfalme wa mataifa. Ni mfalme Uganda, ni mfalme Kenya, ni mfalme Tanzania, ni mfalme Rwanda, ni mfalme Burundi, ni mfalme Amerika, ni mfalme Canada, ni mfalme Uruguay, ni mfalme Ethiopia, ni mfalme Somali. Wafalme wengine hao wa nchi kamoja, kainchi hata vinchi vingine ambavyo hata havifiki milioni 10 na lakini anaitwa mfalme. Hao wafalme wenye kufa sio hao ninaoongelea. Mfalme wetu anayeishi miaka na miaka, miaka na mikaka, asiyebadilika, mwenye uwezo, aliyopo, Atakaye kuwepo, anayekuja, mtawala wa watawala. That's the one we worship. Halafu tunamwambia mwisho, sifa ni zako. Hakuna mtu anastahili kupokea sifa. Hakuna bishop yoyote atapokea sifa. Hakuna askofu yoyote, hakuna mzee wa kanisa, hakuna reverend, hakuna ofasia, hakuna Peter Rioba hapa. Yeye mwenye kuumba mbingu na nchi, sifa ni zake.
Hallelujah.
Ukifanya hivyo, anaanza kutembea. Bwana asifiwe. Nimwabudu nani mimi? Twende.
Kama si wewe, nimwabudu nani mimi? Kama si wewe, hakuna mwingine wa kuabudu
Ila
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Hata kama ni usiku,
Nimwabudu nani mimi
Ehe.
kama si wewe? Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Nyimbo ziko aina. Kuna nyimbo za kuabudu Mungu na kuna nyimbo za matanga. Usio mnaimba nyimbo